Nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu, ambapo tumekuwa na mwendelezo wa somo la umoja katika mwili wa Kristo, na tayari tulishaanza kuangalia kuhusiana na vizuizi vya umoja katika kanisa la leo, na tukaangalia kizuizi cha kwanza kwamba ni ukabila, ambapo tulisoma ile Wagalatia 3:28 na 29, ambapo Paulo anasema hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mtumwa wala huru, hakuna mtu mume wala mtu mke, maana wote tumekuwa wamoja sasa katika Kristo. Na anasema na basi ikiwa sisi tu wa Kristo, basi tu uzao wa Ibrahim. Basi nitaka nikuonyeshe kwamba ukabila na mambo ya udhehebu na nini havileti utukufu kwa Mungu. Wale ambao mnajifunga tu peke yenu katika kapu moja, hamtaki kujitanua mkashirikiana na wengine katika mambo yanayoleta utukufu kwa Mungu, hamleti utukufu kwa Mungu. Unaweza kufikiri unamtumikia Mungu, kumbe unajenga ufalme wa shetani. Ufalme wa shetani unajengwa na watu ambao hawapendi umoja, hawapendi kushikamana, hawapendi kutiana moyo. Na ndio maana unaweza kukuta anakuja mtu wa dhehebu lingine au si mshirika wako, sio kiongozi kanisani kwako, anahitaji umchangie bati, anahitaji umchangie ujenzi, anahitaji umtie moyo kwenye Injili. Huwezi kumsaidia hata kidogo kwa sababu tu sio dhehebu lako. Na hapa ndipo shetani anapotufunga magoli mengi sisi ambao ni mwili wa Kristo. Lakini kupitia mafundisho haya ninaamini Mungu atakupa neema ya kujua ya kwamba si kazi yetu kujenga ufalme wa shetani kwa kuachana na umoja. Badala yake tukae pamoja kwa umoja ili tufanane na mafuta yashukayo kutoka katika kichwa cha Haruni mpaka kwenye ndevu zake, au tufanane na umande katika milima ya Hermon, ambayo umande ukipita inashikamana vizuri, yale majani kwenye milima ya Hermon yanashikana na milima inapendeza sana. Sasa leo nilitamani nikuletee kizuizi cha pili. Kizuizi cha pili cha umoja katika kanisa la leo, umoja katika mwili wa Kristo, ni tofauti za madaraja. Tofauti za madaraja. Hapo nisikilize vizuri sana, na nitaanza kukusomea Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 13, Biblia inasema, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Sikiliza, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Manake katika Kristo sasa hatuna tofauti tena za madaraja, kwamba huyu yuko huru na huyu ni mtumwa. Kama huyu ni mtumwa na huyu ni huru, kama wote wamenyweshwa Roho mmoja, hali ya uhuru na utumwa hautaonekana tena. Tunaona ule umoja katikati yetu. Umoja katikati yetu. Kwa hiyo matabaka au madaraja ambayo tunakuwa nayo katika mwili wa Kristo umesababisha sana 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 mwili wa Kristo ukose umoja. Mimi ni shahidi, kuna watu wamefika mahali walinidharau sana, waliniponda sana, na wengine mpaka wanakwenda redioni wananitolea mifano, hata kama hawanitaji kwa jina, lakini wanatoa mifano kuonyesha hali duni ya kanisa nililokuwa nalo wakati huo. Sikiliza ndugu, mtu aliyeitwa na Mungu Hata kama angeanzia kwenye hori ya kulia ng'ombe, bado ataitwa mfalme wa Wayahudi. Usimdharau. Kama vile Yesu ambapo alikuja akazaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, bado mamajusi walikuja kumsujudia pale pale, sehemu duni iliyoonekana dhaifu, walimfuata pale pale. Na mimi nataka niseme hivi, mambo ya matabaka ya madaraja, kwamba mimi niko juu, mimi niko chini, huyu yuko hivi, yule yuko hivi, katika mwili wa Kristo tuachane nayo. Hayawezi kutusaidia, hayawezi kutusogeza popote. Badala yake yanatutofautisha, yanatufarakanisha. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaziona tofauti za kiuchumi kati ya mtumishi na mtumishi, kati ya kanisa na kanisa. Nakuta kuna watumishi kweli Mungu amewafanikisha. Siwezi kusema sana kwamba wamebarikiwa, kwa sababu kuna tofauti ya kubarikiwa na kufanikiwa. Kuna mtu amefanikiwa lakini hajabarikiwa. Sasa unaweza kukuta mtu mwingine amefanikiwa, kajenga nyumba nzuri, ana gari zuri, anatembea ndani ya kiyoyozi, akienda kuhubiri na mabodyguard, yuko vizuri kabisa, kiuchumi yuko vizuri. Lakini bado kuna watumishi wa Mungu tena walioitwa na Mungu, wamepakwa mafuta, hata baiskeli hawana, wanatembea kwa miguu. Habari ya kula, anakula kwa kubahatisha, hana uhakika, lakini anajua nimeitwa na Mungu, anajua Yesu ni Bwana, anajua nimebatizwa kwa maji mengi, mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo. Sasa wewe ambaye uko kiwango cha juu, Mungu amekubariki, una kiyoyozi, unamtimulia vumbi huyu mwenzio, kwa nini unamdharau? Kwa nini uonyeshe kumkebehi? Wengine wamefika mbali zaidi, wanafika mahali wanasema hawana Mungu hawa. Maana wengine injili yao, ukiona una uchumi mzuri maana yake huna Mungu, ukiona uko hivi huna Mungu. Wengine walikuwa wananiambia, wanawaambia watu, wanasema Askofu Fredrick Simon anafundisha vizuri, lakini maisha yake duni. Hebu nikwambie, bado Mungu wetu ni yule yule. Wewe Mungu amekuinua, mimi Mungu kaniacha nikiwa chini, lakini bado najua namtumikia Mungu aliye hai, na iko siku atanilipa kwa machozi nayoyatoa kwa ajili ya kazi yake. Wewe una kiyoyozi, mimi sina hata baiskeli, sina hata bodaboda, lakini wote tunamtumikia Mungu yule mmoja. Na Biblia inasema unakuwa umefanya dhambi kumdharau ndugu yako. Mtu anayemdharau ndugu yake atenda dhambi. Na mimi ningependa nikushauri leo, kama ulikuwa na tabia ya kumdharau na kumbeza mtumishi yeyote mwenzio ambaye unajua hakika ameokoka, unambeza kwa sababu ya uchumi wake, unabeza kwa sababu ya uchumi wa kanisa lake, unabeza kwa sababu ya uchumi wa waimbaji wake, unabeza kwa sababu ya uchumi wa washirika wake, unamuona hafai, utajibu mbele za Mungu aliyemuita. Maana sio wewe uliyemuita, ni Mungu ndiye kamuita, na Mungu anajua hali anayoipitia. Ndiyo, Mungu anaijua. Kwa hiyo tofauti za matabaka ya kiuchumi tuachane nayo. Mimi kuna makanisa mengine nimekwenda kuhubiri, maana Mungu amenipa neema ya kutembelea nchi mbalimbali duniani. Makanisa mengine nimekwenda kuhubiri, ninashangaa, nashangaa kabisa. Makanisa makubwa mazuri, mazuri sana, mazuri sana. Yaani nikirudi kwangu mpaka nalia machozi, Mungu nitafikaje huko?
Lakini bado Mungu anaendelea kuitwa Mungu. Bado Mungu ni yule yule. Na mimi ninachomshukuru Mungu, watu wote ambao nimekuwa nikiwatembelea nchi mbalimbali huko na kule, wenye makanisa makubwa, hata wanapokuja kanisani kwangu sijawahi kuona anayenibeza wala kunidharau wala kunikebehi. Wananichukua vizuri kama mtumishi mwenzao na mpako mafuta mwenzao, na wanaendelea kuniheshimu vile vile kama walivyoniheshimu hata kabla hawajaliona kanisa langu. Mimi ningependa niseme hivi, haya ndiyo maisha ambayo tungetakiwa tuishi kama Wakristo. Tunaweza kuwa pia na tofauti za madaraja ya kielimu. Ni mchungaji, ni askofu, una degree, una PhD. Mimi hapa leo ni dokta, nina degree 3, lakini siwezi hata siku moja kumdharau hata yule ambaye hajaingia shule ya Biblia. Kwanza kisimama, ninakuwa makini, najua huyu hata kama hajaingia shule ya Biblia, maadamu kasimama kwenye madhabahu, Mungu kampa kibali na ana ujumbe kwa ajili yangu. Nakuwa makini kumsikiliza na nakuwa najua Mungu ana kitu cha kusema na mimi kupitia huyu mtumishi. Kwa hiyo yale madaraja ya kielimu, wewe labda unajua Kiingereza au Kifaransa au Kitaliano au lugha zozote za nje, usimbeze asiyejua. Ndiyo, usimbeze. Tumeitwa kwa namna tofauti tofauti, na hizi tofauti za madaraja zimewapeleka watu wengine mbali sana. Mimi nakumbuka kuna mtumishi mmoja alifika mbali kweli. Tulikuwa na kikao cha maaskofu, na sitaki kutaja ni wapi kwa sababu atajijua ni nani, na sitaki watu wamjue. Akasema yeye, maaskofu wengi walienda na gari, mimi nikatembea kwa miguu, viatu vina vumbi mpaka suruali. Kwenye kikao akasema, askofu ambaye hana gari hafai kuwa askofu. Kusema kweli, ile neno liliniuma sana, liliniuma kabisa, kwa sababu ni kama alitaka kuonyesha dharau fulani. Lakini baadaye na mimi nilinyosha mkono, na mimi nikasema askofu asiye na Yesu hafai kuwa askofu. Ndio, yeye amenisema nisiye na gari sifai kuwa askofu, lakini mimi nasema asiye na Yesu hafai kuwa askofu. Basi tulimaliza kile kikao, kabla hawajaondoka ndani ili wapande magari yao, mimi niliponyoka nikatafuta njia yangu ya miguu na nikafika salama, ili dharau isiendelee. Lakini sikiliza, kiwango ambacho Mungu amenipandisha na pale nilipokuwa ni tofauti. Anaendelea kunipandisha kutoka utukufu kwenda utukufu. Acha nichukue nafasi kukutia wewe moyo ambaye bado uko katika mazingira duni. Pengine unasema na mimi ningetamani nipate usafiri, hauna usafiri. Unasema na mimi ningetamani nipate kanisa zuri, hakuna kanisa zuri. Unatamani na mimi ningepata vyombo vya kuhubiria, vyombo vya mziki, vya kwaya kanisani, hupati. Ukichangisha sadaka hazipatikani. Usife moyo, bado Mungu wako ni mkuu. Kazana, simama katika wito ambao Mungu amekuitia, uwe mwaminifu kwa Mungu. Mungu atafanya mlango pasipokuwa na mlango, atafanya njia pasipokuwa na njia, ataleta majibu ya maombi yako ambayo umealia kwa muda mrefu. Anaweza kukutokezea majibu ukabaki unashangaa. Usikate tamaa, Mungu yupo. Baada ya kizuizi hicho cha pili ambacho nimesema ni tofauti za madaraja, ngoja nikuonyeshe andiko lingine tena hapa katika kipengele hiki hiki katika Luka sura ya 5. Injili aliyoiandika Luka sura ile ya 5, na nitasoma mstari wa 27 hadi 32. Biblia inasema, baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata.
Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani kwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? 31. Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi, yani wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu alijua hawa watu wanafiki hawataki kula wala kunywa na wale wanaodai ati ni wenye dhambi, wakimaanisha kwamba wao ndio wenye haki. Lakini nachotaka niseme ni nini? Nataka nionyeshe mambo makubwa mawili hapa. Jambo la kwanza ni ule mstari wa 29 ambapo tunaona Lawi ambaye anaitwa pia Mathayo, mwandishi wa Injili ya kwanza kabisa hapa inayoitwa Mathayo. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wa forodha. Kama huku Tanzania tungemuita ni mtoza ushuru au mfanyakazi wa TRA au afisa wa TRA, kwani mtu anashughulika na mambo ya fedha. Na ndio maana ukisoma Mathayo katika waandishi wa Injili, Mathayo kaandika sana habari ya fedha kuliko waandishi wengine, kwa sababu yule alikuwa anadili sana, anashughulika sana na mambo ya fedha. Alipokubali kumfuata Yesu, sasa ameitwa na Yesu kutoka pale forodhani na amekubali kumfuata Yesu, tunaona anamfanyia Yesu sherehe kubwa. Biblia inasema na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani kwake. Maana yake anamwandalia Yesu kila namna ya urojorojo, karamu kubwa. Ni kila aina ya chakula kizuri unachokijua yamkini kilikuwepo kwa desturi za Wayahudi. Na hapo amewaita watoza ushuru wenzake, na inasadikika kwenye karamu ile kubwa Lawi alitumia nafasi hiyo kuwaaga watoza ushuru wenzake kwamba jamani, mimi hivi sasa naacha kazi, naingia kwenye jukumu la wanafunzi, ndio mwanafunzi wa Yesu, nikatumike pamoja na huyu aliyeniita. Lakini fikiria, ni mitume wangapi wa Yesu ambao Yesu alifanyiwa karamu kama alivyofanya Lawi? Je, Yesu aliwadharau? Je, Yesu alimpa Lawi kipaumbele eti kwa sababu alimfanyia karamu? Jibu ni hapana. Akina Yakobo, akina Yohana, wana wa Zebedayo walikuwa wanatoka kwenye familia nzuri. Familia ya Zebedayo ambaye alikuwa anamiliki vyombo vya uvuvi na alikuwa na wafanyakazi, lakini hawakumfanyia Yesu karamu. Lakini je, Yesu aliwabeza hawa wengine ambao hawakumfanyia karamu, hawakumfanyia sherehe, hawakumpa chochote? Je, Yesu aliwabeza? Jibu ni hapana. Na ukiangalia hata katika kule kutoa nyadhifa, huyu Lawi hakufanyika kuwa kiongozi wa mitume. Ukisoma Galatia sura ya 2 mstari wa 9, wanaotajwa kuwa viongozi wa mitume au wanatajwa kuwa ni nguzo ilikuwa ni Kefa, Yakobo na Yohana. Lawi kwa nini hakufanywa kuwa kiongozi wa mitume? Kwa sababu Yesu hakutaka mambo ya kuwabagua watu kimadaraja. Unashangaa mchungaji anaona mtu kaenda kujiunga na kanisa lake, anakwenda na Prado, kavaa suti nzuri, tayari baada ya wiki inayofuata anapewa uzee wa kanisa. Wiki inayofuata anapewa kuwa mchungaji msaidizi. Wiki inayofuata anafanywa kuwa mhasibu mkuu. Ndani ya mwezi mmoja akishafunika vyeo vyote. Wale waliosota naye wakati wanachimba mitaro ili banda la kanisa lisimame, hawakumbukwi tena. Hii inasababisha umoja upungue katika mwili wa Kristo. Ni vizuri sana tujifunze kwa Yesu. Yesu hakuwa na mambo ya matabaka, na ndiyo maana katika kabineti ya Yesu, yani wale mitume 12 hawakuwa wanalingana kimatabaka. Wengine walikuwa matabaka ya juu, wengine tabaka la kati, wengine tabaka la chini, lakini wote Yesu aliwathamini. Yesu alitumika nao, Yesu hakubagua yeyote, aliwathamini wote. Niseme nini hapa? Ni kwamba unaweza kuwa ni askofu, na katika wachungaji ambao wako chini yako kuna wanaoleta donge nono kwa kweli. Nikubaliane, wapo, na mimi ni askofu. Kuna wachungaji ambao wanaleta donge nono kama sadaka kwa baba askofu, na kuna mwingine akifika unatamani mwenyewe umpe nauli ya kurudi nyumbani. Tufanye nini? Je, tumbeze huyu ambaye kazi yake ni changa, haijakuwa, hana sadaka? Jibu ni hapana. Mwili wa Kristo tunawathamini wote, wa chini na wa juu, level ya kati, wote tunawaweka pamoja, tunawaona ni wa muhimu sana katika mwili wa Kristo. Kwa kufanya namna ile, hatutambeza yeyote, hatutamdharau yeyote, hatutamkebei yoyote, kwa sababu wote ni wa muhimu, kwa kuwa wameitwa na Mungu na ni sehemu ya viungo vya mwili wa Kristo. Basi baada ya kusema jambo hilo moja, lakini tunaona kipengele mstari wa 30 kwamba Mafarisayo na waandishi wanaanza tena kuwaponda mitume. Wanasema, mbona mnakula na wenye dhambi, mnakula pamoja na hao watoza ushuru? Unaona? Yaani wanaanza kuleta matabaka. Kwa nini mnakula na hawa? Kwa nini mnakula na hawa? Hapana. Mimi niseme ni halali tule kwa sababu wote ni wanafunzi wa Yesu. Wote ni wanafunzi wa Yesu. Ndio maana Yesu akasema mwenye afya hahitaji tabibu, bali wale walio hawawezi. Na Yesu hakuja kutafuta wenye afya, amekuja kutafuta walio wagonjwa ili awaponye wawe na uzima. Ndicho kilichomleta Yesu. Basi baada ya jambo hilo, ngoja nimalizie aya sura ya 12 aya ya 16 kitabu cha Warumi. Warumi 12 mstari wa 16. Warumi 12:16, Biblia inasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Hii ndio pointi niliyokuwa naitaka. Usiwe mtu wa kujivunia akili. Usifikiri kwamba yule ambaye anakula vizuri, anavaa suti kubwa, anaendesha gari kubwa, kwamba ndiye wa kiroho sana kuliko wengine. Hapo naenda kiakili. Tukubali kushughulishwa hata na mambo manyonge. Sisi ambao ni maaskofu labda tuko juu, tukumbuke na wale walioko chini. Ninyi wachungaji mliobarikiwa, mmefanikiwa, mna washirika wengi, mmejenga makanisa makubwa, mnalundika mamilioni mamia huko benki. Hivi mnapopita mitaani kweli hamuoni makanisa ambayo yanajengwa? Mnafanya nini katika mwili wa Kristo? Mnasubiri tu mwisho wa mwaka mtoe ripoti kwamba tumeingiza milioni mia ngapi? Je, unashindwa kuchukua hata milioni 10, milioni 5 ukasapoti hata dhehebu lingine ili waweze kufanikiwa kujenga na wao kanisa lao, au waweze kufanikiwa kununua vyombo? Je, mwili wa Kristo utajengwa namna gani? Unajisikia ufahari, mimi nina watu wengi, mimi ninatembelea gari kubwa, mimi nina kanisa kubwa, mimi nina vyombo vya kisasa, Hii haitoshi, sio ujenzi wa mwili wa Kristo. Ripoti za mwisho wa mwaka za dhehebu lako na kuonyesha ufahari wa mafanikio. Lazima urudi nyuma uangalie kwenye mwili wa Kristo ni wapi pamepungua, tufanye nini? Mbona dini za wenzetu wanasaidiana? Unasikia pesa zinaagizwa, wanakuja wanajenga majumba yao ya ibada. Hata kama ni watu wachache, unakuta watu wanainuana, wanashikana mikono. Sisi tuliookoka, sisi tunaonena kwa lugha, sisi tuliookoka na tuna Roho Mtakatifu na tunasema tunaenda mbinguni, nani katuloga? Kwa nini tunashindwa kufunguka macho tuone ya kwamba tuna wajibu wa kusaidiana, wa kuinuana, wa kutiana moyo, ili wote twende sambamba na mwili wa Kristo upate kujengwa. Baada ya kizuizi hicho cha pili ambacho ni tofauti ya madaraja, acha nimalizie kizuizi cha tatu na nikiongea kwa kifupi tu na nitamaliza. Ni tofauti za karama na huduma. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 7. Wakorinto wa kwanza, samahani. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 hadi wa 7. Anasema basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Haleluya. Kuna karama, kuna huduma, kuna na kutenda kazi. Karama, huduma, kutenda kazi. Napewa karama na Roho Mtakatifu, napewa huduma na Yesu Kristo. Wengine kuwa mitume, manabii na nini, na wengine kutenda kazi. Mungu anawapa utendaji kazi. Utakuwa na mwimbaji mzuri ni kazi. Kuwa askofu mzuri ni kazi. Askofu ni kazi. Ndio maana Biblia inasema mtu akitaka kazi ya askofu anataka kazi njema. Kwa hiyo hivi vyote tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Una karama, una huduma, una utendaji kazi, ili uweze kufanikiwa kuendesha vizuri, Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha ili ufike mbali, ufanye vizuri zaidi. Na katika karama, katika huduma, katika utendaji kazi tumetofautiana. Ukisoma ule mstari wa 11 inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Pengine wewe Mungu amekupa neema ukawa na karama kubwa ya miujiza au karama ya unabii, unaona vitu ambavyo vimefichika, karama ya neno la maarifa. Una karama tofauti tofauti. Sasa inafika mahali karama inakupa kiburi, au huduma ulio nayo inaanza kukupa kiburi, unaanza kuwaona wenzio si lolote si chochote. Mimi ningependa niseme karama ulio nayo hujainunua supermarket. Karama ulio nayo umepewa na Roho, na Roho anamgawia kila mtu kwa kadri apendavyo yeye. Anaweza kuamua uikose na ukaikosa. Kwa hiyo hakuna haja ya kujivunia karama ulio nayo. Kuna watu wengine akishaona tu anaweza kuombea wagonjwa wakapona, akawatabiria ikawa kweli, akifanya hivi mambo yanatiki vizuri, jina lake linapaa, tayari anaanza kujitenga na wengine, anaanza kujiita mimi ndiye superstar wa Injili. Ndugu yangu, Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, awakweze kwa wakati wake. Maana yake kadri ya jinsi unavyojikweza Mungu yeye anakushusha. Lakini ukikubali kujishusha pamoja na karama kubwa na huduma kubwa na kazi kubwa unayoifanya katika mwili wa Kristo, ukaendelea kujishusha, Mungu anakuinua zaidi. Mungu Anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Karama isikutenganishe na mwili wa Kristo, ukaanza kutafuta ufanye nawe vya kwako. Kama ni mwinjilisti unayehubiri, endelea kuwanyenyekea wachungaji wako hata kama hawawezi kuhubiri kama wewe. Endelea kunyenyekea na kutafuta ushauri kwa wazee hata kama hawana kipaji kama cha kwako. Nakwambia, ukijibandua kwenye kanisa lako hilo la kiroho, useme mimi ngoja nikatafute na mimi ministry yangu nijisimamie mwenye, unakwenda kufa. Maana Mungu amekuita hapo na Mungu amekupaka mafuta hapo, hajakwambia utoke. Tulia hapo na uache ile huduma na karama na kazi unayoifanya, ulelewe na huyu mchungaji. Kumbuka, Samueli aliinuliwa kutoka mikononi mwa Eli ambaye alikuwa hana mafunuo katika nyakati zake. Bado Samueli alikubali kunyenyekea, akamsikia Eli alivyokuwa anamwelekeza. Mimi ninachopenda niseme, lazima ukubali kuendelea kujishusha. Jishushe, Mungu atakuinua. Karama na huduma na kazi unazozifanya katika mwili wa Kristo zisikufanye wewe uanze kujitenga na wengine. Unaanza kutafuta watu wa namna yako, unaanza kuongea kinamna nyingine. Wale mliokuwa mnacheka nao, mnafunga nao, mnakesha nao, hutaki tena kukesha nao, kwamba wewe umekuwa wa viwango vingine. Utaporomoka ghafla na shingo yako itavunjika na itapata dawa. Mungu akupe neema kupitia somo hili ambalo tunalijenga kanisa kwa ajili ya unyakuo, na wewe upate kupona, ili parapanda ikilia na wewe miongoni mwao watakaonyakuliwa. Mungu akubariki kwa sababu umelisikia neno hili, na kushauri usubscribe mafundisho haya, na unaweza kushare hata kwa watu wengine. Ukiwa na comment, tutafurahi kupokea comment zako, lakini hakikisha umesubscribe hicho kitufe chekundu hicho kifinye, na utaona tu kila utakapokuwa tukirusha masomo unayapata kirahisi. Lakini pia nichukue nafasi hii kukukaribisha katika masomo yetu ya shule ya Biblia. Tuna shule ya Biblia kwa kiwango cha cheti, kiwango cha diploma, na wakati wowote mwaka huu nitaanza program ya degree. Njoo jisajili. Utaona namba hapo chini, lakini nikutajie tena kwa wale walioko nje ya nchi, utaanza na alama ya kujumlisha alafu 255 alafu 755 911 332. Hapo utanipata kwenye WhatsApp na nitakupa maelekezo zaidi. Alama ya kujumlisha 255 kama country code, kodi ya nchi, lakini pia unafuatisha 755 Vodacom, alafu 911 332. Mungu wangu akubariki sana. Amen.